Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kwa msisitizo kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hatakiwi kubaki madarakani. Kauli hiyo ambayo baadaye ikulu ya White House imesema haikuwa imeandikwa kwenye hotuba yake. Mtu huyu hawezi kubaki madarakani, alisema Biden wakati wa kuhitimisha ziara yake ya Ulaya akiwa kwenye jumba la kifalme huko Poland. Hoja ya rais ilikuwa kwamba Putin hawezi kuruhusiwa kutumia mamlaka juu ya majirani zake au eneo. Rais Biden hakuwa akijadili uwezo wa Putin ndani ya nchi yake ya Urusi au mabadiliko ya serikali. Mstari aliyosema Putin hawezi kubaki madarakani haukuwepo kwenye hotuba yake iliyotayarishwa na kuandikwa, amesema afisa mmoja wa ikulu White House, ambapo pia maafisa wengine wa Marekani walisema hapo awali kwamba kumuondoa Putin madarakani halikuwa lengo lao. Kwetu sisi kuhusu mabadiliko ya serikali, watu wa Urusi wanapaswa kuamua ni nani wanataka awaongoze, alisema waziri wa mambo ya nje Antony Blinken. Msemaji wa serikali ya Urusi amesema kauli hii ya Biden sio sahihi kwa maamuzi ya Putin kubaki madarakani inapaswa kufanywa na watu wa Russia. Kwa update ya taarifa zaidi endelea kufuatilia Ngasa Online TV, utaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia.